Ni siku nyingine tena ikiwa ni siku ya Jumanne ndani ya juma zima na lenye kichwa cha somo kinachosema masomo ya wakati uliopita. Masomo ya wakati uliopita. Siku ya jana, siku ya Jumatatu, nilikuacha na kichwa cha somo cha siku ya leo ambayo ni Jumanne, ikiwa nasema ni kukumbuka historia na toba, kukumbuka historia na toba. Na nilikwambia haliachani sana na siku ya jana Jumatatu, anasema kukumbuka historia na sifa, kukumbuka historia na sifa. Siku ya jana tulijifunza Zaburi ya 105 ambayo ilikuwa inazungumzia matendo makuu ya Mungu aliyotenda katika wakati fulani uliopita, kipindi cha wana wa Israel, ndipo sifa zake zinapokuja kuibuka. Lakini siku ya leo somo la Jumanne linatuelekeza katika Zaburi tu inayofuata. Zaburi ya jana ilikuwa ni 105, Zaburi ya leo ni 106. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki. Ni kipindi cha Lesoni juma hili ambacho kinakujia wewe kila usiku wa saa 2 kupitia YouTube channel ya SakinaSDAChurch. Karibu katika ombi la ufunguzi. Basi Rotary, tupatie ombi.
Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwema kwetu, umetukubali wana na binti zako kwa pamoja kuhudhuria katika somo na kipindi hiki kizuri. Tunaomba kwa ajili ya msikilizaji wetu, tunaomba kwa ajili yetu pia, kuwa kiongozi na mwalimu kwa tuomba na katika jina la Kristo Yesu, amina.
Amen. Nilionao hapo hivi ni wale wale ambao nilikuwa nao siku ya jana kwa majina. Nadhani mpaka mmeanza kuwakariri ambao mnatufuatilia. Tuna Brian, tuna Edwin na mimi ambaye ni mwenyekiti naitwa Witness. Kukumbuka historia na toba. Kukumbuka historia na toba. Zaburi ya 106. Tutakwenda kujifunza hii Zaburi inahusu nini, iliandikwa kipindi gani na vitu kama hivyo, lengo kubwa lilikuwa nini, lakini pia relationship kati ya Zaburi hii na kichwa cha somo, lakini pia na real life situation, application ya maisha, matumizi maishani.
Matumizi maisha.
Tutaenda kuona namna gani hii Zaburi itakavyotumika katika maisha yetu katika namna ya uhalisia. Basi tusipoteze sana muda, tutasikia mengi katika siku hii ya leo. Niwakaribishe moja kwa moja katika siku ya Jumanne. Naam, tuanze na nani? Nani anatamani kutufungulia siku ya leo kuzungumza?
Kumbukumbu, kukumbuka historia na toba.
Yeah.
Kama jana ambapo tuliweza kukumbuka historia na sifa, tuliona jana mwandishi
Masifa. Husisha.
alijihusisha sana katika matendo makuu yale ambayo Mungu aliyatenda kwa wana wa Israeli. Lakini leo anatutoa tena katika matendo makuu aliyotenda kwa wana wa Israeli, anajaribu kutuonesha hii Zaburi 106 inajaribu kutuonyesha jinsi gani ambavyo Mungu amekuwa ni mvumilivu, kwamba wana wa Israeli walitenda matendo maovu na mabaya kwa Mungu. Kuna wakati pale bahari ya Shamu walimkosea Mungu, walikuwa na manunguniko, wakaona kama vile Mungu ni mkatili, kawatoa tu kule kuja kuangamiza. Lakini pale ambapo waligeuka, kama fungu linaposema, ile fungu la Zaburi 106 fungu la 6 na 8 anasema, tumetenda dhambi kama baba zetu walivyofanya, tumetenda mabaya na kutenda maovu. Hata hivyo aliokoa kwa ajili ya jina lake, ili nguvu zake kuu zijulikane. Pamoja na mabaya ambao walitenda, lakini bado tuna upendo wa Mungu na uvumilivu wake ulikuwa mkubwa sana, kwamba walimkosea Mungu, lakini pale ambapo Mungu alipowarudi walikumbuka. Unakumbuka kuna kipindi mpaka Mungu awaadhibu ndio walikuwa wakikumbuka. Na hiyo hata mara nyingi inatokea katika maisha yetu, ndugu mpenzi mtazamaji, kuna wakati Mungu anakuadhibu. Anapokuadhibu sio kwamba akupendi, anahitaji sasa mzungumze, muongee, anakaribisha maongezi kati yako na yeye. Lakini pia katika mchakato mzima mwandishi pia ameonyesha jinsi Musa alivyokuwa msaada mkubwa na Finiasi. Unakumbuka katika kipindi cha ugonjwa wa tauni, Finiasi anaonekana kama mpatanishi, ombi lake linakuwa kama vile la upatanishi. Yaani yako mambo mengi mengi sana ambayo yametokea, lakini kikubwa katika hii sura ni maasi makubwa ambayo yamefanywa na wana wa Israeli, lakini neema ya Mungu inakuwa kubwa ambayo inapelekea Mungu anaweza kuwasamehe. Labda niishie hapo.
Yeah, kwa ufupi ametueleza namna ambavyo Zaburi ya 106 inahusu. Zaburi ya 106 mwandishi anaiandika katika historia na kukumbuka matendo Mabaya, maovu ambayo wana wa Israel waliyatenda.
Mm.
Ndugu Brian, karibu uzungumze machache.
Asante ndugu mwenyekiti, najaribu kuelewa pia somo hili kwa namna ya tofauti tunapofikiria toba. Unajua hamna kitu kigumu kama kumwendea Mungu mara nyingi kwa toba, kwa tafakari ya wanadamu mara nyingi. Unapofanya kosa na kugundua kwamba umekosea, hata tusichukulie hata kwa Mungu, tuchukulie hata kwa rafiki tu wa karibu, inakuwaga vigumu mara nyingi
Mm.
Inakuwa na uzito.
kumwendea. Yaani unajikuta ni mzito sana kumwendea kumwomba msamaha.
Mm.
Ukijaribu kutafakari labda mambo mazuri ambayo mtu huyu amekutendea, inakupa wakati mgumu. Lakini ninapoangalia somo la siku hii ya leo, tunaiangalia taifa la Israel, tunaangalia uzoefu ambao umeupitia. Naweza nikasema kwamba Zaburi ya 106 inaonyesha neema ya Mungu.
Mm. Mm.
Tukijaribu kuielewa hiyo ni kwamba inanipa moyo hata mimi ninapokosea ninayo nafasi ya kwenda kwa Mungu, sababu ninapoangalia historia hii ya taifa la Israel tunagundua kwamba ni watu ambao walikuwa kuanguka, Mungu anawasamehe, anazidi kuwa pamoja nao. Wanaanguka, Mungu anawasamehe. Sio kwamba alikuwa anawasamehe kwamba hata kemea yale maovu ambayo wameyatenda. Tunagundua kwamba kuna wakati ambao tunaangalia Dathan na Abiramu, ardhi inafunguka inawameza, ikijaribu tu kuonyesha kwamba hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalitokea kutokana na uasi wao.
Mm. Mm.
So tunagundua kwamba pamoja kulikuwa na marudi, kuna matokeo ya dhambi ambayo inatokea. Na labda mpenzi mtazamaji, ili nikujulishe pia, pamoja na kwamba Mungu anasamehe dhambi, mara nyingi matokeo ya dhambi tutayaona. Lakini hii haimaanishi kwamba Mungu
Mm.
Asante.
ametuchukia kwamba hasamehi. Hapana, neema ya Mungu inazidi kuwepo. Nimejaribu kuangalia somo la kutokana na Zaburi 106, nikajaribu kugundua kwamba huenda imeandikwa, mimi nimechukulia kwa upande wa kuandikwa kwa upande wa Kioko taifa wakiwa wamechukuliwa kama nani, wakiwa wamechukuliwa Babeli utumwani, kwa sababu nikisoma fungu la 47 inasema, E Bwana Mungu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa.
Mm.
So nikijaribu kuangalia na kupiga picha kidogo, namwangalia huyu mwandishi wa Zaburi akiwa katika nchi ya ugenini, na anapopitia magumu anagundua kwamba kitu ambacho kimetusababisha kuja hapa utumwani ni uasi wetu kwa Mungu.
Mm.
Lakini anapopata ugumu huenda kumrudia Mungu na kuomba msamaha, ndipo anaanza kuandika Zaburi hii ya 106 akijaribu kuangalia kwamba Mungu ametutoa wapi, ni mara ngapi tumemkosea na ameweza kutusamehe. Anagundua pamoja na kwamba tumemkosea mara nyingi ametusamehe, na hata huenda kwa wakati huu ambao tuko utumwani tukimrejea kwa toba na tukabadilisha mienendo yetu, huenda pia tukapata nafasi ya msamaha. Na siwezi nikatumia neno tena huenda, walichukuliwa. Tunagundua kwamba ukisoma kitabu cha Yeremia na Danieli utagundua kwamba mwishoni taifa la Israeli linakuja kurejea katika nchi yao. Na asante ndugu mwenyekiti.
Yeah, asante sana. Kwa ufupi, tunapozungumzia kukumbuka historia na toba, Zaburi ya 106 kama tulivyokwisha kuielezea kwa ufupi imejaa matukio mengi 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 ya wana wa Israeli waliofanya katika swala zima la ukengeufu. Walikengeuka kwa namna ya ajabu, na tunafikia point ambayo ni hitimisho baada ya Mungu kuwapatia mapigo au kujaribu kuwarudi, anajitokeza mmoja wao miongoni mwao na kuomba toba na kuomba msamaha. Kwa hiyo anaomba msamaha, na anavyoomba msamaha Bwana anapokea na anakubali kuachana na kile alichokuwa anakifanya dhidi ya hasira aliyokuwa nayo. Hili lituambie nini mpenzi mtazamaji, kwamba katika hali yoyote ya uovu, katika hali yoyote ya uchafu katika maisha yetu, neema ya Mungu bado ni kubwa. Tunapokumbuka matendo yaliyotendeka kwa wakati uliopita, matendo yaliyokuwa mabaya, machukizo, pengine unaweza ukajilinganisha na wewe, ila sikushauri sana kujilinganisha, usije ukawa kama Farisayo. Pengine ukijaribu tu kujilinganisha, unaweza ukahisi hata wewe unaweza kuwa ni mtakatifu kulingana na wana wa Israel. Maana wana wa Israel nadhani kama kuna watu waliokuwa ni waajabu ni wao pamoja na sisi. Yaani huwa ni wepesi sana kusahau wema wa Mungu katika maisha yetu. Yaani huwa ni wepesi na miguu yetu inakuwa very sharp, yani haraka sana kukimbilia kule ambapo tumetoka kuomba, pengine ni toba, tumetoka kuomba msamaha juu ya kitu fulani, lakini bado miguu yetu na akili zetu na mioyoni mwetu bado tumekuwa wepesi kurejea katika mazingira ambayo yanatushawishi kutenda dhambi. Lesoni ya nadhani ni juma lile lililopita, ukiachana na hii, anatukumbusha kuwa moyoni mwetu, I mean moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Umuhimu wa kulihifadhi neno la Mungu katika mioyo yetu huwa linatukumbusha namna ya kuenenda, linatukumbusha kufanya toba.
Yaani uwepo wa neno la Mungu kwetu ni sawa na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapojaribu kulihifadhi na kuliweka neno la Mungu katika mioyo yetu, tunakuwa tunamkaribisha yeye kwa ajili ya kuturejesha kila wakati tunapoenda kinyume na mapenzi yake. Kwa hiyo tunapojifunza hizi historia zilizoonyeshwa katika Zaburi ya 106, tusisahau kuwa kuna toba zilifanyika. Na kama kuna toba zilifanyika, hili lituambie sisi nini? Kama nilivyokwisha kukuambia mpenzi mtazamaji mara ya kwanza kabisa kwamba haijalishi ni hali gani unayohisi wewe umekuwa mdhambi, haijalishi ni kwa kiasi gani au unaweza ukajirank katika level gani kwamba wewe ni mdhambi wa kiasi gani, bado kuna neema ya Mungu ambayo inatutosha na inatuvuta sote katika kufanya toba. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, bali anasubiri wengine wote, wale wote ambao anaona kabisa wana mioyo ya kukiri wapate kutubu, ndipo atimize ahadi yake ya kurejea tena. Sijui kama una neno la kusema, ikiwa ni katika hitimisho na miisho ya somo.
Kuna kitu kimoja ambacho pia napenda wapenzi watazamaji wakitumie kama kitu ambacho kitawasaidia maishani, kwamba uvumilivu wa Mungu siku zote una kikomo, na ndio maana kila alipokuwa akivumilia, akifika mwisho wa kikomo, hao wana Israeli walikuwa wanachukuliwa kwenda utumwani. Walipokuwa wakichukuliwa kwenda utumwani, sasa kule ndio walipokuwa wanakuja kukumbuka. Angalia katika maisha yako au maisha yangu, kuna wakati fulani Mungu ametuvumilia sana, lakini baada ya kutuvumilia akaamua vinginevyo, ukapita katika wakati mgumu. Unapopita katika ule wakati mgumu, ni kwamba ina maana ule uvumilivu wa Mungu unakuwa na kikomo. Ndio maana ameamua kutupitisha huko ili tuweze kukumbuka. Kuna wakati mwingine shida isipokuja ni ngumu sana kuweza kuwa karibu sana na Mungu.
Kumkumbuka.
Kwa hiyo Mungu anaruhusu wakati mwingine kikomo kinapofika cha uvumilivu wake ili iwe kama njia ya kuweza kuturejesha.
Yeah, asante sana ndugu Rutare. Hiyo ilikuwa katika siku ya Jumanne, mpenzi mtazamaji. Kichwa cha somo kwa kinasema kukumbuka historia na toba, kurejelea historia lakini pia kutubu. Historia inafanana sana na sisi katika maisha ya uhalisia, na toba vile vile inapaswa kufanana na sisi. Kama ambavyo walitubu wao, ni wito kwetu na sisi kutubu na kurejelea mapenzi ya Mungu. Kwa katika siku ya Jumanne, kukumbuka historia na toba, ndani ya kichwa cha somo kilicho kikuu ambayo ni masomo ya wakati uliopita. Masomo ya wakati uliopita, vipindi vya nyuma vilivyopita vitusaidie nini, vitufundishe nini? Masomo ya wakati uliopita. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa na sisi katika kipindi hiki cha lesoni juma hili, kipindi ambacho kinakujia wewe kila usiku wa saa 2, kipindi ambacho kinarushwa na kanisa la SakinaSDAChurch YouTube channel yake. Ni kipindi ambacho kinakujia kwa wakati ambao ni sawa sawa na taarifa ya habari, au taarifa ya habari siku hizi imebadilika, sio saa 2 tena. Mimi nimekuwa sifuatilii, ila sasa sijui uta rank vipi ipi na uzito kati ya Mungu na taarifa ya habari. Kitabu hichi cha lesoni mtu yoyote anaweza akakipata, mtu yoyote, ila vinakujaga kwa idadi kamili kwa muda mwafaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukihitaji tutakupatia soft copy ya kitabu hiki. Au usikose tena kushiriki na sisi katika siku ya kesho, ikiwa ni Jumatatu, ni kuache na kichwa cha Jumatano, ni kuache na kichwa cha somo kinasema mfano wa mzabibu wa Bwana. Mfano wa mzabibu wa Bwana. Basi niwakaribishe katika ombi la mwisho na tuombe. Asante Mungu kwa kuwa umezidi kushiriki pamoja na sisi, pamoja na mtazamaji katika kipindi hiki cha lesoni. Zidi kutufunulia yaliyo maandiko yako, zidi kutuonyesha na zidi kutufundisha yaliyo sawa na mapenzi yako. Mbariki mtazamaji anapokuwa akifuatilia kipindi hiki, mfundishe yaliyo sawa na mapenzi yako. Pale anapopata changamoto na wasiwasi juu ya neno lako, wewe tuma Roho wako Mtakatifu kwa ajili ya kumsaidia katika kulifahamu neno lako. Asante kwa kuwa utazidi kuwa pamoja nasi na utazidi kuwa mwema kwetu. Ni katika jina la Yesu, amen.